Tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka 2025 hapa Tanzania International Fellowship Church, kanisa la Gongo la Mboto. Ujenzi wa ofisi ya Askofu Grayson Suleiman Badatu ambaye ndiye kiongozi mkuu wa kanisa hilo mwaka huu 2025 na kuendelea, ujenzi unaendelea vizuri, hakika kazi inakwenda bam bam, kazi inakwenda moto moto, kazi inakwenda wangu wangu. Ni wakati na majira ambayo hakika yanapofika imetupasa kila mmoja kuendea wakati huo na kuobserve wakati huo na kuzingatia wakati huo. Wakati ukifika usichelewe nao, usiachane nao. Fursa ikifika usiachane nayo. Ni wakati na nizamu hiyo ya hakika utengenezaji na ukamilishwaji wa kazi ya ujenzi wa ofisi ya askofu wa kanisa la Tanzania International Fellowship Church. Kazi ya umaliziaji inaendelea, uwekaji wa sketi ambayo haitakuwa inapitiwa na maji, haitakuwa inaathiriwa na maji ama fungus inaendelea, na ni ushauri mzuri uliotolewa na fundi Mohamed Kilewa kutoka pale Pugu mpakani, mtaa wa Mkani. Hakika kazi inakwenda vizuri. Simenti hii iliyowekwa imechanganywa na kemikali maalum ambayo inazuia unyevunyevu kupanda katika ukuta na fungus kutokula ukuta kwa namna iwayo yote. Lakini pia uwekaji wa rangi nyeupe katika ofisi nyeupe, the white office umekamilika katika hatua ya awali ya uwekaji wa rangi nyeupe, kisha baadaye itawekwa rangi ambayo itapatikana au itachaguliwa kulingana na maono ya kanisa. Na uwekaji wa sakafu na unaendelea hatua kwa hatua. Hakika kazi inakwenda vizuri kweli kweli. Ni wakati ambao imepasa kila mmoja kucheza na wakati. Wakati unapofika unatakiwa uende nao, usiwache hata kidogo. Kwa kizungu wanasema observe the right time. Mhubiri sura ya 3 mstari wa 3 na kuendelea inasema jambo sahihi hufanyika kwa wakati sahihi. Ujenzi wa ofisi ya askofu sahihi unafanyika kwa wakati sahihi. Miaka 40 tangu kanisa lilipoasisiwa tarehe 21 mwezi wa 12 mwaka 1984. Ni wakati sahihi kwa jambo sahihi. Ni wakati sahihi wa ujenzi wa ofisi ya askofu ambalo ni jambo sahihi kwa wakati sahihi, miaka 40 baada. Siri ya miaka 40, siri ya siku 40, siri ya neno 40, hakika ni siri kubwa na yamkini utimilifu umeenda kutimia. Amen.